Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na kwa siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana masala ya fiqh tahawulat, mabadiliko ya hali ya zama zetu pamoja na imani yetu inakwenda vipi. Tupo bado kwenye kipengele cha kubainisha sunnatul mawaqif wa sunnati dalala wa mawqi'uha fi fiqh tahawulat, kwamba baina ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na baina ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, hivi vitu ni kitu kimoja au vitu viwili tofauti? Ndio tupo kwenye maudhui kama hiyo. Na kwa nini tunapenda kubainisha? Kwa sababu wakati wetu ndio tunalishuhudia hilo kwa kutokufahamu tofauti zilizokuwa kati ya vitu hivi viwili, ndio tunashindwa kutenda kazi vizuri kwenye mawanja ya nini ya da'wa ila Allah, ambayo inaweza ikawa faida kwa wale mustamiina mubashar ghair mubashir, lakini kwa wale wanaofanya kazi hii itakuwa mubashir, maanake yenye kusaidia. Mubashir maana kitu kenye kuvana, yenye kusaidia ili wanapoelekeza watu, wanapofanya da'wa ila Allah kwa watu wajue uslub na namna gani ya kufikisha ile da'wa, kwa sababu si wengi katika sisi wanaowafikiwa kuingia vyuoni kusoma, kuspecialize na mambo ya da'wa ila Allah, si wengi, lakini wengi wetu tunakuwa tupo katika fiqh da'wa, ima kwa kusoma kwa mashekhe, umezijua hadithi, umejua mambo ya mustalah, umejua mambo ya qawaidi, lugha. Kwa hiyo na sasa unataka useme kuambia watu. Sasa ile kazi ya kusema kuambia watu nayo ni tunasema ni somo jingine ambalo linahitaji mtu uwe na nguvu na upeo wa kufikisha ile da'wa katika sura ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaka tuifikishe. Wiki iliyopita tulikuwa tumesomeana hadithi ambayo inatuonyesha kidogo tofauti baina ya lafdhi ya sunna na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hadithi yenyewe ambayo iliyopokewa na Imam Tabarani katika Al-Mu'jam al-Awsat, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba katika kumpokea Ar-Ramahurmuzi an Ali, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhahu, anasema kharaja Rasul sallallahu alaihi wasallam, tutakumbushana hadithi ambayo iliyopita. Kharaja Rasul sallallahu alaihi wasallam faqal, alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akasema kuambia masahaba, Allahumma arham khulafai, ewe Mwenyezi Mungu wape rehma kubwa sana, au wahurumie au wateremshie rehma makhalifa wangu, yani wale watakaoshika kazi baada yangu. Maana khalifa kama unavyojua ni representative katika jambo lolote, ndio khalifa anaochukua kijiti na kufanya ile kazi vile vile, mwakilishi manake. Akasema Allahumma arham khulafai, warehemu makhalifa wangu, viongozi baada yangu. Qal Sayyidina Ali akasema, qultu ya Rasulullah, akasema ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa man khulafauka, na ni nani makhalifa wako? Ni nani makhalifa wako? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno yafuatayo, alladhina ya'tuna min ba'di, wale ambao watakuja baada yangu mimi, maana baada ya kuwa nimekufa. Yaruna ahadithi, hapo ndo pa kuzingatia kwamba wanapokea na wanachukua mazungumzo yangu, ahadithi yani mazungumzo yangu au hadithi zangu, wa sunnati, na mwenendo wangu, wa yuallimuna hannas, na wanawafundisha watu. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa Anatubainishia kwamba kila atakayeingia kwenye hii daira, kwenye huu mzunguko, kwenye hii area, kwamba yeye atakuwa ni katika makhalifa walioombewa rahma na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapo hapo pia tunajifunza kujua kumbe ala hadithi za Mtume ni kitu na sunna ya Mtume ni kitu shei. Kama tulivyosema kule mwanzo, lazima wale tunawakumbusha watu na tunawaeleza watu tuwe na kitu kinachoitwa fiqhu da'wa na fiqhu da'i. Fiqhu da'wa ni elimu, ni ile kujua ma huwa fil kitab wa ma huwa fil hadith au ma huwa fi sunna kwa itlaq nyingine. Lakini tukisema fiqhu da'i, maana imespecialize, imehusika hasa na an-nubuwa, ile sunna yenyewe. Sasa ule mwenendo wa mtume, maana ni akhlaq an-nabawiyya wal istiqama, ni kule kufuata tabia za mtume na msimamo, kwamba mtume alialiji vipi, alisolve vipi, aliendea jambo hili vipi, alirekebisha vipi. Hili ndio kitu ambacho wakati wetu kinakosekana sana kwa sababu ya kutofahamu hadithi, tofauti wake na nini na sunna. Kwa hiyo wale ambao watakuja baada yangu watapokea hadithi zangu na wataenda katika mwenendo wangu. Hapo tushaona huko kidogo kuna utofauti, na Sheikh hapa anabainisha fanasul hadithi huna kwamba ile tamko, ile nasi manake ni ile, yani mara nyingine tunakosa Kiswahili cha kukisema nasi, manake ni kama yani ushahidi ambao unaoelezea jambo fulani kwamba hili ndio linafaa, ndio tunasema nas. Kwa mfano kwa sisi kuna nasi kitab, nasi sunna, yani maana kuna nasi ya Qur'ani Karim na pia nasi ya hadithi au nasi ya mafumu ya nani ya moja katika wanachuoni. Asa fa nasu hadithi, basi hapa katika nasi hii ya hadithi huna sabiqu lisunan, iliyoitangulia sunna kuelezwa katika hadithi, anaichambua hadithi iliyotangulia neno sunna ni kwamba aliposema Mtume sunnati wa mughayiru laha, na pia liko tofauti nalo, walatia hiya sunan almawaqif, ile misimamo, mwenendo, njia alizotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutatua matatizo. Hizi ndio nini, ndio sunna. Hapa anatuambia kwamba munfasilun anha min haythu ta'rif, zinaepukana kabisa katika namna ya kuzichambua hizi. Ukitaka kuzijua hii ni hiki ni nini na hichi ni nini, ukisoma baina hadithi na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam zinachambua, ingawa baadhi ya maeneo zinaingiliana. Anasema kwamba shekhe, sio kwamba yeye anasema tu kwa sababu ni akili zake na ufahamu wake, anasema la, basi kuna wenzangu ambao walionitangulia. Anasema hivi, wayuayidu hadha al-amra, na linatilia mkazo jambo hili la kufahamu kwamba hadithi za Mtume sio ndio sunna ya Mtume katika utekelezaji. Anasema kwamba mmoja katika mahufadh, rawahu Hafidh ibn Hajar fi Fathi, maana Ibn Hajar ilijulikana, Ibn Hajar al-Asqalani. Kuna Ibn Hajar al-Haytami amebobea sana katika mambo ya fiqh, katika uwanja wa kielimu, na kuna Ibn Hajar al-Asqalani yeye ni katika mambo ya hadithi mpaka akaitwa Amirul Mu'minina fil hadith. Sasa yeye anasema kwamba huyu amepokea hadithi ambayo inaaidi ufahamu huu kwamba hadithi za Mtume sio ndio sunna za Mtume. Kivipi? Anasema kwamba yakunu ba'di, watakuwepo baada yangu mimi, na ni hadithi imepokewa na katika Sahihi Ibn Hibban, Mustadrak Imam Hakim, katika Fathul Bari pia ameieleza. Kwa hiyo ni vitabu vinatarajiwa na vinategemewa katika masala ya hadithi, Sahihi Ibn Hibban na Al-Mustadrak al-Hakim, Al-Mustadrak al-Hakim. Mustadrak Imam Hakim anatoa hadithi ala shuruti sahihain, ingawa kuna zingine amefanya tasahul. Imam Adh-Dhahabi katika wanachuoni wakubwa na anakuwa anamfuatilia, kuna sehemu anafikiana naye, kuna sehemu anamwacha. Kwa hiyo hadithi hiyo ndio ipo huko. Mtume anasema nini hapa? Anasema yakunu ba'di, itakuwa baada yangu mimi, aimmatun, maimamu, viongozi, yahtaduna bihadi, wataongozeka kwa muongozo wangu. Yahtaduna bihadi, wataongozeka kwa muongozo wangu. Wala yastannuna bisunnati, na wala hawatofuata mwenendo wangu.
Na ukiangalia kwa hii somo letu la fiqh tahawulati, ndio zama hizi hasa. Leo hatuko ambao kwamba bwana hii ya kufanya wewe uko katika sunna Mtume bwana, kumbe wanachosema hata wakifahamu kwamba uko katika sunna Mtume, maana yake ni maisha hauko katika muongozo wake. Sasa hadi maana yake ni hadithi za Mtume swalla sallam. Mwenyewe hapa anabainisha watakuja watu baada yangu mimi, yahtaduna bihadi, wataongozea kwa mwongozo wangu, maana yake kwa hadithi, kwa nini, lakini wala yastannuna bisunnati. Ndio leo kitu kidogo, lete dalili bwana, lete aya, hadithi iko wapi? Yani mtu anafocus sana katika hilo kiasi ambacho yuko tayari watu wagombane, yuko tayari watu wafarikiane, yuko tayari kheri isiendelee. Wakati hiyo sio sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sunna manake ni mwenendo, Mtume alikiamua vipi. Kuna wakati Mtume alikivumilia na kujibana, jambo linakosewa, lakini alikivumilia na kujibana kwa ajili ya kutengeneza baadaye. Ndio Sheikh hapa anatuambia kwamba sio kwamba nimetangulia kutoa ufahamu huu mimi tu, bali na waliotangulia katika wanachuoni wameakidi haya maneno au ufahamu tunaosema kwamba sunna ni kitu mbali na hadithi za Mtume kitu mbali. Waliposema kwamba yahtaduna, watakuja watu baadaye. Sasa hivi kila kitu ni sunna, utaona kwamba bwana wewe huko katika sunna, ufuate sunna, ufuate sunna. Lakini wanachosema tufuate sunna, hawajui sunna manake nini. Sunna manake ni ule utendaji, kama huko tutakuja kusoma mbele, namna ya kuzihukumu zile kesi zikiletwa, namna ya kueleza watu kwenye matukio, kwa sababu hadithi nyingi pia zimekuja huko Mtume anatuambia bashiru wala tunafiru, wabashirieni watu mambo mazuri, wala tunafiru, wala msiwafanye wakaacha kufanya, yasiru wala tuasiru. Kwa Mtume anasema kwamba fanyeni wepesi kwa waumini, wala msiwafanyie ugumu kwenye majambo. Sasa unakuta haya yote kama hizi hadithi hazipo vile. Kwa mtu anataka afanye ugumu kwenye majambo, mtu anataka atishe kwenye majambo, wala hawezi kufanya njia ambayo watu watakuwa pamoja, watakuwa pamoja. Ndio mwisho wake mtu anaangalia maslahi yake yeye, kwamba kama jambo halitokwenda katika utashi wake yeye na mfumo yeye na hisbi yake yeye na ufahamu wake yeye, hilo jambo sio sawa. Ndio maana leo unaona magomvi mengi na dawa zetu hazisaidii kurekebisha, zinasaidia kuharibia, kuleta maharibifu. Huyu hamtaki huyu, hasa kwenye mataasisi ya magomvi tele, huyu hamtaki huyu, hamtaki. Kwa sababu gani? Mtu anataka rai yake yeye, fikra yake yeye ndio iwe hiyo inayotumika, wakati ni jambo haliwezekani kimaumbile ya nini ya kibinadamu. Tunatakiwa tufuate ile sunna ala maanaul khas, ala maanaul asli, tuifuate sunna katika ile maana yake ya kiuhalisia, so tuifuate sunna katika ile maana iliyokusudiwa, kwamba sunna ni mwenendo. Labda nisizidishe maneno yangu mimi, tuangalie kwamba wanachuoni wakubwa wamesema vipi. Anasema kuiendelea sasa kuifasiri hadithi. Haya ni maneno ya Sheikh kuifasiri hadithi. Wal ma'lum, na jambo ambalo linajulikana, anna al-hadiya an-nabawiyya, kwamba muongozo wa kimtume huwa al-ilmu bil hadithi sharif, ni kuwa na ilmu ya hadithi tukufu. Huwa al-ilmu bil hadithi sharif, ni kuwa na ilmu kwa hadithi ile tukufu. Wama tafarraa anhu, na yale yaliyotapanyika, maanake yaliyotokana na hizo hadithi na mambo fulani katika hadithi. Wa amma sunnatu, ama sunna, sunna Kiarabu ni mwenendo. Ukisema sanna manake ansha at-tariq, sanna manake ansha haia fulania, manake ameanzisha namna fulani ya kufanya jambo, utekelezaji. Leo tunataka kutenda kitu fulani, what is the procedure hapa, ni procedure gani tutumie? Sasa ule utaratibu unaotumika ule unaofanyika pale, ndio inaitwa sunna. Anasema wa amma sunnatu huna, na ama sunna huna katika hii hadithi, fala alaqata, hakuna mafungamano laha binususil hadithia, kwa zile nas za hadithi, ni matamko ya hadithi, matni za hadithi, hauna mafungamano. Wa innama hiya almawaqifu alkhassa, umeona, hakika si vinginevyo bali hiyo sunna ni misimamo maalum, ni mfumo maalum, ni utendaji maalum, ni mawaqifu khassa, ni utendaji maalum bihi sallallahu alaihi wasallam fi tatbiqi alilmi wa thamaratihi, ambao aliofanya Mtume sallallahu katika ku tatbiki, yani kutendea kazi. Tatbiki maana yake katika Kiarabu ni kitu umekisoma theory yake afu ukakitendea kazi.
Ndio neno tatbiq, tabaqa yutabiqu tatbiqan, kwamba huyu mtu amefanyia kazi kile alichokisoma. Kwa maana kwamba kama ulisoma tu unaenda kufanya nini? Practice. Sasa una practice ile jambo. Unasema kwamba fi tatbiqi ilmi wa thamarati, ni katika kuifanyia kazi ile ilmu na faida yake na matunda yake. Hii ndiyo sunna. Wala hadha, anasema Sheikh, na juu ya ufahamu huu, fa sunnatul mawaqif, kwamba tukisema mwenendo na misimamo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunapohitaja sunna, hii ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nini kinachokusudiwa? Anasema hiya tariqatun, hiyo ni njia, wa sulukun, na mwenendo wa tasarrufatul matbu'il a'zam wa khulafaihi, na mwenendo wa tasarrufati, na ile namna ya kupekesha mambo, tasarrufati, kuyasarifu mambo, kufanya hichi hichi, hapa kinafaa hichi, kule kinafaa hichi, huku kinafaa hichi, wa tasarrufati almatbu'i al'azam, ya anayefuatwa mtukufu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almatbu'i al'azam hapa anayefuatwa mtukufu, anayefuatwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa khulafaihi, na makhalifa wake sallallahu alaihi wasallam, fima yuamil, na wale waliomfuata baada yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika utendaji, fima yuamilu, katika yale ambayo anayotenda Mtume sallallahu bihi, muwafiqa, yenye kuwafikiana, wal muaridha, na yenye sengine kupishana, min sa'ati al-akhlaqi, katika ukunjufu wa tabia, wa adami al-akhdhi bil jarira, na kukosa kuchukua ile kwa kishindo na nguvu, wa ittikhadh al-mawqif al-munasib, na kuchukua msimamo au solution yenye kuwafikiana ile sehemu, bihasanati al-wahyi, kwa kuhifadhi nafsi ya Qur'an, wahyi hapo ni Qur'ani, wal ismatu wal akhlaqi, na pia kuhifadhi akhlaqi na mambo fi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hasana al-ijtihad, na kuhifadhi na kuitunza ile juhudi zilizofanywa na chuoni, wa tawfiqi wa sanadi, na kuwafikiwa na kuchukua mwenendo uliopita, wal adalatu fil khulafa, na uadilifu katika nini makhalifa. Wa hiya asasu fiqhu da'wa ila Allah, na huo ndio msingi katika fiqhu da'wa ila Allah. Kwa hiyo utaona kwamba wakati wetu ipo haja wale wanaojinasibisha au wale wanaojikita katika maeneo ya kuwaidhi watu, katika maeneo ya kuwakumbusha watu, wajue kwamba sunna ni namna au njia za kutatua matatizo yanayowapata jamii. Sio sunna kusoma hadithi au kama Mtume sallallahu alaihi alivaa hivi na mimi kavaa hivi, hizo ni bado uko katika hadithi. Lakini Mtume alipojua na kadhia hii alisuluhisha vipi? Mtume alipokuwa eneo fulani alisuluhisha vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tabassumu li akhika sadaqa, kutabasamu kwa ndugu yako maka nini ni sadaqa. Lakini unakuta watu kule kusema unafuata mfumo wa Mtume sasa, unamsalimia bwana kanuna na jua salamu, kwa sababu nini? Labda wewe unahudhuria maulidi tu, yani hata ile kukusikia salamu basi anakuwa anaghadhibika. Sasa usio mfumo, kwani Mtume sawa anacheka na makafiri, si wanamkufuru Mwenyezi Mungu, ambapo ni jambo baya zaidi. Itakuwa wewe katika zile fariyati, vitu vya matawi matawi tu tumepishana, huyu labda anachezesha kidole, huyu achezeshi, ni vitu ambavyo fariyati, fariyati ni masaa, yani vitu vipengele vidogo vidogo vya vinapoteza ile itisam ya umma, umoja wa umma inapoteza. Basi mtu hana habari, yeye yuko katika nini? Katika hii hadi nabii bwana, hadi nabii, hadi nabii, kuna sunnati nabii kwa mtume hapo katika hiyo hadi, ili mtu aweze kufuata hiyo hadi inabidi kuna approach maalum muendee ili aweze kuifuata hiyo hadi nabii uliokuwa nayo, sio ukali na ugumu na nini. Sasa mara nyingine mtu anaziba ile hadi ya mtume haifuati kwa sababu ya kutaka kusimamia msimamo wake. Tusimamie misimamo ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Mawqif ni ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio sunna. Ama kusimamia misimamo yetu wenyewe ndio inatuletea tabu wakati wetu huu. Tunakumbushana haya ili tupate kujibadilisha. Wa amma sunnatu khulafai rashidin almahdiyin, na ama sunna asa ule mwenendo sasa. Umeona hapa haijatajwa hadithi za mtume, kwa kuonyesha hadithi na sunna tofauti. Huko haitajwa ama hadithi khulafai rashidin, haitajwi namna wa amma sunnati khulafai rashidin, ama ule mwenendo sasa sunna namna ile ya khulafai rashidin mahdiyin, fahiya majtahadu fihi, Ni yale mambo ambayo walijitahidi wao katika nususi, walijitahidi. Sayyidina Abubakar anatoka anaambia nani, Sayyidina Umar anatoka anaambia sababu bwana, Qur'ani inapotea hii. Kaifa nafalu ma lam yafal Rasul sallallahu alaihi wasallam, tufanye jambo ambalo hakufanya Mtume. Innahu alkhair ya Abubakar. Wanamfuata wazia, anaona basi sawa. Ijtihadu, wamejitahidi. Hakuambia Mtume lazima mkusanye Qur'ani yote, lazima muiweke katika mfumo ambao kila mtu ataweza kusoma na nini. Sababu Qur'ani kipindi hicho kama ukienda ziko katika baadhi ya museum, ukienda ukiona Mashaf Uthmani, yani ukiweza kusoma labda umehifadhi, yani una Qur'ani kichwani ndio utaweza kusoma. Huwezi chochote, maana yake hujui ha i kha i. Yapo kwenye museum bado zipo, ukienda Istanbul huko na sehemu nyinginezo, Mozambiki, wao wa baadhi ya museum wanazo sehemu wanahifadhi bado vitu kama hivyo. Unaona kwamba wenzetu hapo South Africa pia wanayo museum, vitu kama vipo, kwamba utaona kwamba bado ilikuwa haipelekei watu wakaitunza Qur'ani isomwe kama ilivyosoma, ndio wakaweka zile juhudi. Kwa hiyo ijtihadu. Kwa hiyo wanasema kwamba ama ufahamu wa sunna za makhalifa ni nini? Majtahadu fihi, waliojitahidi ndani yake, min ittikhadhi almawqif, katika kuchukua msimamo au mwenendo fulani, baada nadhar, lakini baada ya kufikiri, lisunnani alwarida, kwa zile hadithi zilizopokelewa, bima taktadhihi almaslahatu alama. Muona hapa lisunani, kwa ule mwenendo aliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alwarida, uliopokelewa, bima taktadhihi, kwa yale yanayopelekea almaslahatu alama, maslaha ya wote. Wewe uko na msimamo wako wewe utadhuru, uache msimamo huo, ufanye msimamo ambao watu watapata salaha, wakati hautoshi. Min ghairi inhiyaz, pasina kung'ang'ania kwamba mimi ndio mimi, wala ghamtu alhaq, wala kuificha haki kwa sababu nataka msimamo wako, la, uache namna hiyo. Akatupa mfano, kuna mifano mingi, lakini leo tutausema mmoja, labda kesho tutaelezea. Wa minha mawqifu Imam Ali radhiallahu anhu fi qabul qarari khilafa, mfano wa Sayyidina Ali. Wewe hapa tunaambiwa kwamba inachotakiwa wale makhalifa wanaokuja baadaye wafanye mambo ambayo ya kujitahidi kwa kuangalia mfumo aliofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sio kujiangalia yeye, min ghairi inhiyaz, basi kwa mimi ndo mimi, au ghamtu haki au kuificha haki, li ahadin, kwa yote, wala ifrat, wala kutochupa mpaka, wala tafrit, wala kudondoka chini ya mpaka. Maana ifrat ni kufanya jambo mpaka linafikia tena linachukiza, na tafrit kuiacha jambo mpaka linapotea. Sasa usifanye namna hiyo. Kama unaona mimi hapa rai yangu nikiidhihirisha hapa au nikisimamia msimamo wangu hapa, patagawanyika. Kwa kama patagawanyika nifanyeje? Ufanye kinyume ya vile ili salama ipatikane. Sayyidina Ali alifanya vipi? Fi qabul, katika kukubali Sayyidina Ali qarari khilafa, maamuzi ya ukhalifa, li ghairihi, kwa asiyekuwa yeye. Mtume alipokufa khilafa ilitakuwa ya Sayyidina Ali. Hiyo maarufu katika vitabu vya hadithi na sira na sunna zilizochukuliwa maarufu sana, ilikuwa iwe nani? Ya Sayyidina Ali. Wal amalu bihi ma'al khulafa, na pia akaacha akafanya kazi na wale makhalifa ambao watu tuliochagua, kwa sababu ni maslahatul amma, anaangalia maslahatul amma. Kwa hiyo maslaha amma kipindi kile, kwa nikingania mimi kwamba ndo khalifa, nishaambiwa kwamba mimi ni khalifa baada ya kufa mtume, italeta mkaraganyiko hapa, watu watauana, watapishana, watafanya hivi. Wacha na mimi ni muayyidi huyu ambaye watu wamemuona kwamba ndio yeye afaa, kwa sababu pia kuna dalili zimeonyesha Mtume alikuwa amezidiwa hawezi tena kuswalisha, alimwambia sana Abubakar swalisha. Lakini kwa riwaya kwamba kama itafaa kuwa mtume baada yangu nani? Ni Ali. Sasa zote hizi zipo, utafanya vipi? Anasema wewe kama ni kiongozi, au wewe kama ni dai, wewe kama kwenye family, au wewe kama kwenye chochote, kwa sababu sheria ina apply sehemu zote. Acha ule msomo wako, waangalie watu wasipate maafa kama alivyofanya nani Sayyidina, kwa sababu tunaangalia maslahatul amma, ni vile walivyojitahidi masahaba katika kuchukua msimamo na maamuzi ambayo yalikuwa katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma taktadhi masahaba, yanayopelekea maslaha ya wote, sio maslaha wewe peke yako. Baada mimi nitapata basi haitakuwa chochote, sijali chochote. La, usifanye namna hiyo, unatakiwa uangalie hapa maslaha watapata.
Mtu anataka kujengwa maktaba, watu wafaidike Waislamu. Wacha jengwe hata ikiwa nani, sio kwa sababu kama ijengwa kwa ajili yangu mimi basi. Watu wangapi watakuwa wamekosa kheri? Ninataka kufanya kitu fulani kwa ajili ya umma, wewe unaona sacrifice nafasi yako kuachia umma wapate ile faida. Ndio walivyokuwa watu kheri. Hapo kuna mifano mingi tumeutajua kwa Sayyidina Ali ambapo alikuwa anatakiwa kwamba alipokufa Mtume kabuli, kukubali qarari alkhilafa, maamuzi ya ukhalifa li ghairi, kwa asiyekuwa yeye Ali, wal amalu bihi, na kufanya kazi kwayo, ma'al khulafa'ir rashidin sabiqina, kufanya kazi nao pamoja bega kwa bega, wala Sayyidina Ali hajajitenga akajiona unyonge akaingia kinyongo, akafanya kazi bega kwa bega na wale makhalifa na kusaidia mpaka Sayyidina Umar anasema walaula al-Ali la halaka Umar, laiti sio Ali basi Umar angeangamia. Walifikia stage hiyo kwa masahaba. Sasa leo tu mashekhe ni problem, mashekhe kwa mashekhe tu. Wewe ukishatoa maida huu, watu wanatafuta zile weakness zake. Yule hafai bwana kwenye hichi yuko hivi kadha kadha. Haangalii kwamba linaoleta faida kwenye jamii, kwa kuwa anafanya tumsupport, tumaidi hapa kwenye hichi, tumrekebishe, tuwe naye. Hawafanyi namna hiyo. Sasa masahaba ndio walikuwa namna hii, wanafanya hivyo. Inshallah Mungu atujalie kesho tutaanza kutoa mifano kuanzia hapo na isha kuendelea, tuone kwamba Imam Hassan pia aliacha jambo kama hilo, aliondoka zake, ingawa anajua kuna kwenda huko, mimi naenda kupambana mpaka kuuliwe. Imam Hussein hivyo hivyo, na wengi katika wanachuoni waliondoka. Mmoja wetu mwisho mwisho sana Umar bin Sumait alipoona kwamba mimi kubakia kwangu hapa Hadhramout nitakuja kusababisha mitihani, alitoka akaja pande zetu za East Sharqi Afrika. Watu namna hiyo, kwa sababu hataki yeye kama yeye ndo ahudumikiwe, anataka jamii ipate salama. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah tuwe miongoni mwa hao, tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Rahim. Nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa tafasir wa waffiqna warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine wa anqidhhum min al-bala wash-shadaid.